Naam, hujambo na uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2026. Ni siku nzuri kabisa. Ninakukaribisha katika kipindi cha Mlimani Asubuhi, katika kipengele cha kwanza kabisa cha Yasemavyo Magazeti. Karibu sana, tuwe mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Jina langu ni Vivian Simbano. Karibu tuwe sote. Ninakamata gazeti la kwanza kabisa, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, inasema mapinduzi Muhimbili, mtoto wa kupandikizwa azaliwa, 22 wapanga foleni, figo 5 kupandikizwa kwa njia mpya. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa pili. Vile vile kuna habari inayosema Samia akemea viongozi kujikweza, asema vyeo ni dhamana, ataka mabadiliko TEMESA, ampa miezi 6 bosi mpya TCRA, aagiza mgodi wa Nyanzaga unufaishe wa Tanzania. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa pili. Vile vile kuna habari inayoandikwa inasema hivi: watumishi 219,042 waidhinishwa kupandishwa madaraja. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3. Sasa tugeukia katika upande wa michezo. Habari iliyoandikwa hapa na kupewa kipaumbele inasema Chama ang'ara tena Isamuyo. Lakini pia kuna habari inayosema pia Pedro yametimia Yanga. Na pia nahitimisha kusoma habari inayosema ngumi taifa yaingia kambini. Na sasa naweka kando gazeti hili la Habari Leo na tusome sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema usiku wa damu, wakazi wavamiwa, nyumba 17 za bomolewa, wawili wapoteza maisha, 15 wajeruhiwa, mabasi matano yatajwa kuwasafirisha mabaunsa kuvamia mtaa, mbiu ya zua mapigano makali gizani. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa pili. Vile vile kuna habari inaandikwa pia bei za mafuta za paa tena, wadau wataka tozo zifutwe. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 12. Lakini pia ukiachilia habari hiyo, kuna habari pia ambayo inaandikwa hapa inasema uamuzi wa rais waibua mvutano mkali wa kisheria. Kivipi? Basi soma, pata nakala yako na utaisoma habari hiyo katika ukurasa wa 4 na wa 5. Tunaachana upande wa kurasa za mbele kabisa na sasa tunageukia upande wa michezo wa gazeti lile lile la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari iliyopewa kipaumbele inasema Okello aipaisha Yanga. Utaisoma katika ukurasa wa 23. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa inasema Rage aishukia TFF, asema haina meno makali kufuatia matukio ya aibu ya Simba na Yanga. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 23. Naweka kando gazeti hilo na kuja sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari ambayo imepewa kipaumbele nasema Samia aonya wanaopata vyeo wakapandisha mabega. Afichua siri ya uteuzi wa katibu mkuu NCCR Mageuzi kuwa naibu waziri, asisitiza sote kuongeza nguvu ili twende pamoja. Habari hiyo kwa undani utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inaandikwa hapa inasema EWURA yatangaza mabadiliko bei ya mafuta. Ukurasa wa 4 imeandikwa hiyo habari. Tanzania mwenyeji mkutano wa kimataifa wa IAPTC. Habari hiyo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na sasa tugeukia katika upande wa michezo na burudani katika gazeti la Majira, habari ambayo imepewa kipaumbele hapa inasema Okello azidi kuinogesha Yanga Sport Club ligi kuu, apeleka kilio KMC FC, na serikali pia imejipanga kuiandaa Stars AFCON mwaka 2027. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 23. Nahitimisha hivi kwenye upande wa Majira, na sasa tuelekee tupie macho katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Habari ambayo imepewa kipaumbele nasema Rais Samia akemea viongozi kuvimba, asema nafasi za uongozi ni dhamana ya kuwahudumia wananchi, sio kujinufaisha. Ataja sababu tatu za kumteua kiongozi wa NCCR Mageuzi kuwa naibu waziri. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa pili. Dkt. Nchimbi asema tunatambua mchango wa Askofu Shauri. Habari hiyo imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na anahitimisha na kusema na kusoma habari hii inayosema ijue mikakati ya serikali kuwatafutia vijana ajira. Imeandikwa taarifa hiyo katika ukurasa wa 12 na wa 13. Na sasa tunatugeukia upande wa michezo na burudani katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Habari ambayo imeandikwa hapa inasema Yanga mbele kwa mbele, kocha Pedro atimuliwa. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa inasema TFF yaanza utekelezaji maagizo ya Makonda. Ukurasa wa 5 umeandika habari hiyo inahusiana na TFF. Na sasa tunaweka kando gazeti la Uhuru, Tunasoma gazeti la Mwananchi. Habari ambayo imepewa kipaumbele hapa inasema kitanzi cha mafuta, bei ya mafuta yazidi kung'ata, wananchi walia maumivu, usafiri wa umma, mabasi ya shule ni kilio, na wenye magari wabuni mbinu mpya. Kivipi? Basi utasoma habari hiyo katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inayosema hapa ni maumivu mwanafunzi IFM akiagwa. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa pili. Nahitimisha na kusoma habari hii inayosema Samia ajibu mapigo uteuzi wa Munisi. Imeandikwa taarifa hiyo katika ukurasa wa 4. Tuweke kando upande wa gazeti la Mwananchi na sasa tugeukie gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari ambayo imepewa kipaumbele inasema nyuma ya pazia kutimuliwa kwa Pedro. Lakini pia kuna habari inayosema miaka 10 ya Summer Goal Ulaya. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 10. Na kimataifa, Europa leo Alhamisi, Aston Villa dhidi ya Nottingham Forest, mechi itakayopigwa pale saa 4 kamili usiku katika ule uwanja wa Villa Park. Naam, hadi kufika hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Mlimani Asubuhi katika kipengele cha kwanza kabisa cha Yasemavyo Magazeti. Endelea kusalia nasi, ulikuwa nami mtangazaji wako Vivans Mbano.